Wazee kwenye group bana, mbele yako ni fundi mkubwa dogo Sisco Fantastic Sound bana, leo amemaliza mechi yake ya fainali na dogo Ali kwenye fainali ile ambayo tunaita Weekend Champions of Weekend, ambao alikuwa wamecheza Omar G ameshinda goli moja. Bana fundi, unaizungumziaje fainali yako na dogo Ali?
Fainali ilikuwa ngumu, ila nilikuwa najua lazima nitachukua kwa sababu hiyo hela inaenda kufanyika matambiko. Inaenda kufanyika matambiko Kimamba kule. Kwa hiyo ilibidi lazima nichukue, hamna ambaye angeweza kunizuia.
Kwa hamna ambaye anaweza. Vipi, game gani ambayo imekupa challenge sana mpaka umefikia fainali, mwisho wa siku umechukua?
Game zilizonipa challenge ni mbili, ambayo ndio hii ya fainali na ya Aladini kule, kwa sababu kuna bao moja Aladini alinikimbiza hivi, kama ingekuwa stamina yangu ndogo na maana ningekufa ile bao. Sema kwa vile mimi mkulu, yani mkulu miage kakimbia.
Ambao unazungumzia kwenye nusu fainali. Bana fundi, watu wanatamani ucheze na wachezaji wengine wa Morogoro. Pambano gani ambao lingine unalitamani hapa upige nao?
Mimi waga sichagui mtu, mimi na uwezo wa kumfunga yoyote tu kwenye draft. Kwa hiyo yoyote, hata mkiwapanga 10, mwapange kama mlivyopanga mabao leo, wote nawasafisha.
Kweli. Bana fundi, unamzungumziaje mdhamini wa pambano letu ili hapa la leo Dandenyo?
Mdhamini ni Dandenyo. Bwana Dandenyo, yani sifa zake haziishi kwa sababu tangia ameanza kudhamini mapambano haya ni wenyewe sio wageni.
Ndiyo.
Muda mrefu sana. Sema kikubwa tu labda tumuombee uhai, afya njema, na alipopungukiwa Mwenyezi Mungu amuongezee. Lakini alivyofanya ni vikubwa sana, na sio Dandenyo tu, wadhamini wote kiujumla tunawapongeza sana kwa sababu bila wao mchezo huu hauwezi kunyanyuka juu. Yaani siku zote sisi tunafanya vizuri kwa sababu tunapata hamasa, wadhamini wanatupa motisha. Kwa hiyo bila wadhamini mchezo hauendi.
Bwana dogo Sisco, sasa hivi unakaa uko juu sana sana sana. Watu wengi wanakuogopa kucheza na wewe. Hivi ni nini siri ya mafanikio yako mpaka watu wengi sana wanakuogopa sasa hivi na unaonekana ni mchezaji hatari?
Kwanza mimi miaka kipindi cha nyuma, kwanza mimi draft ni kipaji. Yaani nimezaliwa ni talent yangu kwa sababu mimi baba yangu alikuwa anacheza draft Kimamba nzima, hamna mtu anayemfunga. Umeona? Kwa hiyo mimi kitu kama nimelisi. Alafu cha pili, mimi nilikuwa na tabia moja. Kwanza nikifungwa tangia zamani, sifungwi mara mbili mchezo. Hata kama simjui hutanifunga kama ulivyonifunga hii jana yake, yaani utanifunga kivingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Chingine vile vile nilikuwa sipendi kufungwa. Kwa hiyo juhudi nilikuwa nafanya, yaani nakazana mpaka nimefikia level ya mwisho.
Mchezaji gani Morogoro anakuvutia sana?
Bana.
Wachezaji wengi wanacheza vizuri, wachezaji wengi wanacheza vizuri. Hususan kama wa leo uliokutana nao wanacheza vizuri, Aladini nani?
Bana tusikuchoshe sana.
Kina Mtanga hapo, mchukue Mtanga aonekane kidogo. Mtanga mchukue aonekane kidogo.
Mtanga wewe. Bana fundi, tusikuchoshe sana. Bana Isaac mkabidhi kombe lake hapa wahesabie watu.
Naam. Fundi, kibunda hichi hapa naomba uhesabu kutoka kwa Dandenyo hicho.
Moja, mbili. Hii tunaanza Morogoro, tunaenda Dar, Arusha, Dodoma, Singida, Moshi, Shinyanga, Mbeya, Tabora na Iringa.
Bana fundi asante sana.
Tambiko limetimia.
Kwa haraka haraka unaizungumziaje mechi yako na Dogo Janja?
Yani shua. Ni shua, maana watu watawaini wajue kabisa, yani mimi nikikaaga pale Java huaga sinaga masiara.
Uhakika.
Uhakika.
Ronaldo wenyewe anapaogopa pale Java.
Kwa mashabiki wako umeandalia kitu kizuri.
Watu waje kwa wingi tu, waje kwa wingi waangalie game itakuwa nzuri, lakini japokuwa wakushinda anajulikana kama ya jana.
Ndiyo.
Game ya finali Dortmund na Madrid, game ni nzuri, ila ilikuwa inajulikana kabisa anayoshinda naye.
Bana asante sana fundi, tunakushukuru na tunakutakia game njema.